Vyakula vya kunipa nguvu. Siku moja Little Lion alikuwa anakunywa chai. Wakati alipokuwa anakunywa chai, alijiuliza, hivi chakula kinatoka wapi? Mzee Ng'ombe alichomoza kichwa chake dirishani na kusema, njoo shambani ninapoishi na nitakuonyesha. Kule shambani kuku walikuwa wanataga mayai. Mzee Ng'ombe alisema, mayai yanafanya mifupa yako iwe imara na nywele zako ziwe ndefu. Mkulima alikuwa anamkamua mama ng'ombe maziwa. Kama utakunywa haya maziwa, mifupa yako itakuwa na nguvu. Ghafla embe lilidondoka toka mtini na kumgonga Little Lion kichwani. Matunda yana vitamini ambavyo ni muhimu kwako, alisema mzee Ng'ombe. Embe likabiringika kwenye mteremko. Lilisimama kwenye bustani ya mboga mboga. Ndani ya bustani alikuwako sungura anakula karoti. Tamu, nakula karoti nyingi ili niweze kuona mbali. Oh, yule pale ni nani? Ni Happy Hippo, yuko pembeni ya bwawa. Twendeni, alisema Little Lion kwa furaha. Happy Hippo alikuwa anavua samaki. Alivua samaki mdogo na kumpa Little Lion. Samaki ni muhimu sana kwako. Samaki anakufanya uwe mrefu na uwe na nguvu nyingi, alisema Happy Hippo. Njia nzima kuelekea nyumbani, Little Lion aliimba wimbo huu. Maziwa huipa mifupa nguvu, mayai hukuza nywele, matunda hunipa vitamini, mboga mboga hunipa afya ya kucheza na kukimbia. Samaki hunifanya niwe na nguvu, chakula bora hunipa nguvu ya kukimbia na kurukaruka siku nzima. Yeah! Mwisho.